Sisi ni watoto wake. Anasema ni upendo wa namna gani mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Kama Yesu ameutoa uhai kwa ajili yangu, naye ni nyota ya alfajiri, basi na mimi ni nyota ya alfajiri. Haleluya. Popote ninaposimama lazima nionekane. Kuanzia leo natamka mambo yako yaonekane popote unapoelekea, wema wako, utajiri wako, elimu yako, biashara yako, kazi yako, hata ndoa yako ionekane kuwa bora katika ndoa zote za mtaa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Uimbaji wako, huduma yako ya maombi kuanzia leo ionekane iking'ara kama nyota ya alfajiri. Chapie Bwana makofi na vigelegele, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye anasema sisi ni nyota, hatufungwi na madhabahu yoyote ile. Madhabahu itakayojaribu kutufunga sisi wana wa ufalme itafungwa kwa jina la Yesu kabla haijatufunga. Sijui kuna mtu ananielewa mahali hapa. Nasema wakati Barak anapiga, anaumiza akili, yeye na Balaam aliyemlipa ujira, wana wa Israeli walikuwa hawajui chochote kinachoendelea. Haleluya. Hakuna mahali unaweza ukanionyesha kwamba wana wa Israeli walikuwa wanajua kwamba walikuwa na habari kwamba Balaam na Balak wako kwa ajili ya kutoa sadaka ili watulaani sisi. Walikuwa hawajui chochote. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanyamaze kimya, mimi nitawapigania. Hao Wamisri wanaowaona hawataona tangu sasa na hata milele. Na tangu leo nyamaza kimya, Bwana apigane juu yako. Haleluya. Apigane na wachawi na waganga na madhabahu ambazo hazionekani, ambazo zimejengwa kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Yesu, piga. Sijasikia sauti, sema Yesu, Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Mtu mmoja atakaponijua anachoongelea atapiga makofi sana. Haleluya. Amen. Lakini kabla hajajua anachoongelea hawezi kupiga makofi. Namaanisha kwamba tunaongea juu ya madhabahu. Na kama tunaongea juu ya madhabahu, tunasema hakuna kitu ambacho kina nguvu kama madhabahu. Madhabahu ina nguvu, nguvu ya ajabu sana. Lakini madhabahu haiwezi kawa na nguvu kama mtu hajaweka sadaka juu ya madhabahu. Haleluya. Haleluya. Madhabahu haiwezi kafanya neno lolote, jambo lolote kabla mtu hajaweka sadaka juu ya madhabahu. Madhabahu inakuwa na nguvu pale mtu ameenda kutoa kafara juu ya madhabahu. Hapo ndipo anapata kibali cha kuharibu maisha yako. Hapo ndipo anapata kibali cha kuharibu uchumi wako. Hapo ndipo anapata kibali cha kuitwanga ndoa yako. Hapo ndipo anapata kibali cha kukushusha kutoka juu na kukuweka chini mavumbini. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunasema wachawi wote wa kukodiwa fire. Wachawi wa kukodiwa, mizimu ya kukodiwa, mapepo ya kukodiwa.
Fire. Fire.
Kuna mtu atanielewa muda si mrefu. Haleluya. Ukisikia mtu amepigwa na kipande paa kimekodiwa, kuna mtu ameenda ametoa sadaka. Haleluya. Kuna mtu kaenda akasema nataka kumtwanga fulani. Mganga akasema mbona hana hatia ya kutwangwa? Anasema mimi nataka kumtwanga, ninayo sababu. Anasema basi sababu ambayo inaweza ikakufanya ukamtwanga yule ambaye sioni sababu ni sadaka. Kwa hiyo jenga madhabahu, weka sadaka hapo juu. Akijenga madhabahu akaweka sadaka, kipande kinaitwa rikako. Toka hapo wapi hapo? Vipande vinatoka Mombasa, vinatoka Bagamoyo, vinatoka Zanzibar. Haleluya. Anasema kipande kutoka Zanzibar kuja hapa, au kutoka Maka kuja, kinasafiri kutoka Maka dakika mbili kake, kinaambiwa hapa tayari sadaka ipo juu ya madhabahu. Unatakiwa uende kwa yule hewa ukamtwange mara moja achanganyikiwe. Amen. Unakuta msomi huko madhabahuni, yani kwa kazini kwako, unazunguka na kiti, unahudumia mtu, unamuuliza jina lako la kwanza, la pili, la babu.
Mara mteja anashangaa, takomeza sasa hivi. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani huko ofisini wateja wako wanashangaa, unakuwa Dracula ghafla. Unaanza kutoa meno aliyochomoza. Ngaa! Takumeza wewe, unatafuta nini hapa? Haleluya. Kazi inaishia hapo hapo. Mama anasomesha mtoto, anauza mashamba, anauza karanga, nusu kuuza mwili wake. Haleluya. Mtoto anakwenda mpaka chuo kikuu. Chuo kikuu manake ni elimu kuu. Haleluya. Amen. Ni elimu kuu. Mtoto anafika chuo kikuu, anatoka chuo kikuu, anaingia mtaani, anaitwa kazini. Kumbe jamaa kaisha mpimia miaka anayosoma. Anasema mimi huyu nitamkomesha siku amemaliza elimu, amekalia kiti chake cha enzi cha ufalme wake wa uchumi. Siku hiyo hiyo ndio nitamgonga. Haleluya. Anatoka, anaajiriwa. Siku hiyo hiyo ameingia kazini, anampigia mama, anasema mama, nimepata kazi, baba nimepata kazi nzuri, mshahara analipwa milioni 2, naomba mtafute uwanja mzuri, mimi nataka nianze kuwajengea nyumba. Amen. Mama analala na furaha zote, mwanangu amepata kazi. Baba anasherekea, mwanangu amepata kazi. Sasa tunaenda kuishi kwenye nyumba yenye vigae, milango ya kufunguliwa kwa remote. Usiku wa manane wanasikia simu inalia ngrrr ngrrr ngrrr. Wewe ndio mzazi wa fulani? Yuko mahututi. Najua anachosema ni kitu ambacho akiingia akilini kimeumiza watu wengi. Watu wengi wamepoteza wapendo wao kwa njia hiyo ya madhabahu. Haleluya. Watoto wao wameangamia ghafla. Wameajiriwa wakazimika kama mshumaa uliowashwa asubuhi. Haleluya. Ghafla anapigiwa simu, anaambiwa mtoto wako yuko ICU. Unaweza ukaondoka. Hajafika kwenye gari anaambiwa mtoto wako ameshakata roho. Msomi ambaye amegharimiwa milioni zaidi ya 30 zimeshaenda. Mashamba yameshauzwa. Haleluya. Watu wanaishi kwenye nyumba ya upangaji, hata mlo wa siku moja hawaujui. Lakini madhabahu, mtu anaenda anatoa sadaka, anaamua kumpiga mtu na jini la kukodisha. Haleluya. Na jini linaambiwa kwamba usimalize dakika 15. Ukitoa nusu saa, mama yake akiingia kwenye madhabahu nyingine anamponya huyo au baba. Kwa hiyo tunataka dakika 15 kazi imekwisha. Kwa hiyo dakika 15 naambiwa damu zinatoka puani mpaka kwenye vidole. Haleluya. Jina limeshabadilishwa tayari. Nguvu ya madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Israeli walipofika katika nchi ya kuikabili Moabu, mfalme Balaki akatazama jinsi walivyo kwa wingi wao, akatazama historia ya wana wa Israeli, kwa sababu mazingira yanahubiri kwamba ni watu waliomshinda Farao wakatoka utumwani na wakavuka katika bahari ya Shamu kwa kishindo, na walipokuwa wakisafiri wamepata kuziangamiza falme nyingi. Akaona vita ya juu ya hawa watu si ya damu na nyama. Mimi siwezi kuipigana hii vita katika damu na nyama. Lazima hii vita niipigane katika ulimwengu wa roho. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Akasema, mbona natazama hakuna mtu wa kuweza kupigana hii vita. Akawakusanya majemedali zake akamwambia, sisi baba hatuwezi kupigana nao. Hao watu ni hatari, ni noma. Amen. Haleluya. Akapata habari kuna mtu mmoja anaitwa Balaam. Balaam bwana akimbariki mtu anabarikiwa, akimlani mtu analaniwa. Kwa hiyo ameshindwa katika vita ya damu na nyama, mfalme ambaye anamiliki jeshi. Sasa anaamua kumtafuta mganga wa kienyeji, anaamua kumtafuta mpiga ramli, anaamua kumtafuta mchawi. Amen. Kwa hiyo akachukua sadaka zake za dhahabu na fedha, za shaba na kila aina ya utajiri, akamtumia Balaamu. Akamwambia, nendeni mkamwambie namuita aje aniranie watu hawa, ni wengi. Hawa watu wakiingia kwenye nchi yangu wataramba mafanikio yote kama vile ng'ombe anavyoramba majani. Haleluya. Haleluya. Balaamu akatia timu.
Akamwambia nimefika mzee, unasemaje? Akamwambia angalia hao watu ni wengi sana. Hebu tuende bwana. Angalia hao watu ni wengi sana. Nafikiri nimesha kutumia ujira wako, hakuna shida. Akamwambia hakuna noma, we sema. Haleluya. Chochote mimi nitafanya. Akamwambia sasa sikiliza. Hapa jenga madhabahu saba. Akamwambia nijengee madhabahu saba. Kisha kila madhabahu utoe ng'ombe mme na kondoo mme kwa kila madhabahu. Maana yake anakusudia siku saba. Kila siku saba, kila mwanzo wa juma mpaka mwisho wa juma, wana wa Israeli wapatwe na mabaya makubwa na madogo. Kuna mtu ameanza kunielewa. Haleluya. Kuna mtu ameanza kunielewa. Ina maana madhabahu zao saba. Kwanza kondoo ana sifa. Yote alichukua madume. Kwanza kondoo ana sifa moja. Akitaka kupigana na mtu anarudi nyuma. Amen. Hatua kama 50 kutoka katika ukuta ule mpaka ukuta huo. Hata kama ni ng'ombe akijifanya anataka kupigana kondoo, kondoo anarudi nyuma. Anamwambia jipange mwana wangu, nakuja. Kadogo. Alafu kanakuja speed, kanapiga. Amen. Kanapiga ile fuvu ya ng'ombe, kanapasua vipande viwili. Unacheki ni ng'ombe kubwa linapigwa na kondoo kwa kishindo kimoja, linalala chini. Sasa nani mwenye nguvu, kondoo au ng'ombe? Kondoo. Kwa nini Yesu hakuchagua tembo? Kwa nini Mungu hakuchagua tembo aliite amwekee Yesu hiyo jina? Alimwekea jina la kondoo. Haleluya. Kwa sababu Yesu, Mungu alijua umahiri wa kondoo kupigana vita. Amen. Ingawa wengi wanamuona kondoo kama mpole, nakwambia kondoo sio mpole. Ukikosea mahesabu anakutoa utumbo dakika 2 ni nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akajenga madhabahu, akatoa sadaka, kisha akamwambia simama hapo karibu na sadaka yako. Akasimama karibu na sadaka yake. Akamwambia sasa wewe usiondoke hapo kwenye sadaka, simama hapo hapo unisubiri niende nikakutane huko, kama Mungu atakuja nitamwambia jinsi ulivyotaka. Akaenda. Hata wachawi wanamuombaga Mungu. Amen. Alipoenda akakutana na Mungu. Mungu akamwambia, akaanza kumwambia Mungu, Mungu, mimi Balaam ameniita na amenilipa ujira na ameniambia nikamlanie wana wa Israeli kwa sababu yeye hawezi kuwapiga, ni walani ili awapige kwa haraka na wafute juu ya nchi. Mungu akamwambia, kwani wewe unaweza kumlani mtu ambaye mimi sikumlani? Unaweza ukamtamkia mabaya mtu ambaye sikumtamkia mabaya? Kisha akaweka wimbo ndani ya nani? Ya Balaamu. Ule wimbo Balaamu yani akabadilisha akili. Balaamu akaingiwa na roho wa Mungu. Badala ya kuwashambulia wana wa Israeli, sasa akageuka akaenda kumshambulia Balak. Amen. Akafika akaanza kumlani Balak. Hebu endelea. 3:23 nafikiri. Haleluya.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma kama ilivyoandikwa.
Nianze na mstari wa kwanza.
Shuka pale chini.
Mstari wa 3.
Yafikiri.
Ni Hesabu 23 mstari wa 3.
Amen.
Balaamu akamwambia Balaki,
Balaamu akamwambia Balak,
simama karibu na sadaka yako,
simama karibu na sadaka yako,
nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami,
nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami,
na lolote atakalonionyesha nitakuambia.
na lolote atakalonionyesha nitakwambia.
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima.
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima.
Mungu akakutana na Balaamu,
Mungu akakutana na Balaamu.
naye Balaamu akamwambia,
Naye Balaamu akamwambia,
nimetengeneza madhabahu 7,
nimetengeneza madhabahu saba. Yani Balaam anamwambia Mungu, nimetengeneza madhabahu saba,
nami nimetoa sadaka ng'ombe mme mmoja
nami nimetoa sadaka ng'ombe mme mmoja
na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu.
na kondoo mme mmoja kwa kila madhabahu.
Niendelee.
Endelea.
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu.
Bwana, yani Mungu, baada ya kusikia upuuzi ambao anautamka Balaam, akatia neno ndani ya kinywa chake. Hebu nifungulie Yeremia 1.
Amen. Fungua Yeremia 1 mstari ule wa 4. Haleluya.
Amen.
Mstari ule wa 4 nafikiri. Wa 4 pale chini pale kuna mahali anasema usiogope. Amen.
Yeremia 1
4 nafikiri.
mstari wa 4 inasema, neno la Bwana.
Amen. Nenda hapo chini chini hapo sasa anaposema usiogope hapo. Sijui ni.
Lakini nitaanzia mstari wa 5 au mstari wa 6.
Amen.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
utasema kila neno nitakalokuamuru.
utasema kila neno nitakalo kwa Mungu.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nao, nikuokoe, asema Bwana. Amen. Tuendelee sasa. Kwa hiyo Bwana, yani Mungu, akatia neno ndani ya kinywa cha Balaam.
Nilikuwa nimefika mstari wa 4, mstari wa 5.
Amen. Amen.
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaam, akasema,
akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya.
umrudie Balaki ukaseme maneno haya.
Akarudi kwake. Mstari wa 6, akarudi kwake.
Akarudi kwake, yani Balaam akarudi kwa Balaki pale alipomwacha madhabahuni pale.
Na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketeza,
Na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketeza. Amen.
yeye na wakuu wote wa Moabu
Yeye na wakuu wote wa Moabu sasa pamoja naye.
pamoja naye.
Sasa pata picha hapa kwamba ile vita ilikuwa ni ngumu. Wakuu wa Moabu, maana yake alikuwa na maamiri jeshi wakuu wote. Alikuwa na na wanasheria wote. Alikuwa na washauri wote. Alikuwa na wabunge wote. Alikuwa na mawaziri wote. Alikuwa na madiwani wote. Alikuwa na makatibu kata wote. Yani na wakuu wote wa Moabu alikuwa amesimama nao. Sio jeshi la Moabu. Alikuwa amesimama na wakuu. Maana yake baba, kimeumana, haiwezekani tena. Tutafute jibu pengine. Haleluya. Anawaambia njoni waonyeshe njia, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi, mchungaji ndiye kiongozi katika kanisa. Haleluya. Mchungaji ndiye anaonyesha njia ambayo washirika watapita. Kwa hiyo Balaki alikuwa anawaonyesha wakuu wake njia ya kuwapiga wana wa Israeli. Kuna mtu anapokea hapo, mpigie Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Endelea.
Akatunga mithali yake akasema,
Akatunga mithali yake akasema, yani akatunga kawimbo.
Balaki amenileta kutoka Aramu,
Yani hapo amefika kwa Balaki. Balaki amesimama kwenye madhabahu yake na sadaka zake. Sasa anaanza kumwimbia, anamwambia Balaki amenileta kutoka Halamu. Tuendelee.
Mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki,
Mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Yaani anaendelea kumdhihaki tu jamaa.
njoo unilaanie Yakobo,
Njoo nilanie Yakobo. Simama hapo hapo. Unajua ni kwa nini alisema kwamba njoo nilanie Yakobo? Kwa sababu chanzo cha wana wa Israeli ni Yakobo. Yakobo wakati alipomkimbia ndugu yake akaenda kwa Labani. Alipokuwa anatoka kwa Labani anarudi sasa, kabla hajaenda Misri, amemzaa Yusufu akiwa katoto kadogo. Alipita mahali pamoja akamwogopa ndugu yake, akaingia katika mlima mmoja kumuomba Bwana. Na hapo usiku malaika alimtokea, akapigana na yule malaika usiku kucha, na yule malaika akasema, kuanzia leo hautaitwa Yakobo bali utaitwa Israeli. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo alikuwa analani tumbo la Yakobo, sio wale wana unaoona wamekaa pale. Alikuwa na ulani kuanzia uzazi wa Yakobo, alafu awalani na hawa ambao wanaonekana na wale wasioonekana ambao walikuwa wanatarajiwa kuja vitukuu na vitukuu na vitunguu na vitunguu saumu. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Hapo utanielewa tu leo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anamwimbia, endelea kumwimbia.
njoo unishutumie Israeli.
Njoo unishtumie Israeli. Yaani kuna kulani na kuanza kuwalaumu. Kwa nini mmekuja kwenye nchi yangu? Kwa nini mnakuja? Mnakuja na wingi wenu wote huo. Mnataka kuja kula mazao ya watoto wangu. Mnataka kuja kuchukua mifugo yangu. Nyinyi mnatokea wapi? Kwani huko kwenu hakuna nchi? Ndio maana ya shutuma. Haleluya. Haleluya. Tuendelee.
Nimlanije yeye ambaye Mungu hakumlani?
Nimlanije yeye Mungu hakumlani?
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Nimshutumuje yeye ambaye Mungu hakumshutumu?
Kutoka kilele cha majabali namuona,
Kutoka kilele cha majabali namuona,
na kutoka milimani namtazama.
na kutoka milimani namtazama.
Angalia, ni watu wakaao peke yao,
Angalia, ni watu wakaao peke yao,
wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo,
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo,
au kuhesabu robo ya Israeli?
au kuhesabu robo ya Israeli?
Na nife kifo chake mwenye haki,
Na nife kifo chake mwenye haki,
na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
Balaki akamwambia Balaamu,
Balaki akamwambia Balaamu, kwanza simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, yule ambaye anataka kulaani tumbo lako na watoto wako, amen, yule ambaye anajiandaa kulaani tumbo lako na watoto wako, natamka kwa jina la Yesu Kristo, hizo laana zimrudie yeye na kizazi chake. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Hizo laana ziende juu yake na watoto wake na vitunguu na visaumu vyake vyote. Haleluya. Haleluya. Endelea.
Naye akajibu akasema,
Sasa huyo mpumbavu aliyekaa kwenye madhabahu na sadaka zake, sasa akajibu akasema.
acha nirudie 11. Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini?
Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini?
Nimekuleta ili uwalaani adui zangu,
Sasa hayo ndio majibu ya Balaamu. Balaki, amen. Anamwambia Balaamu kwamba umenitendea nini? Nimekuleta ili unilanie wana wa Israeli. Endelea.
na tazama umewabariki kabisa kabisa.
Na tazama umewabariki kabisa kabisa. Endelea.
Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia
Naye akajibu akasema, hainipasi kuangalia
nisiseme neno lile Bwana alitialo kinywani mwangu?
nisiseme lile neno Bwana amelitia kinywani mwangu?
Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine,
Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine. Simama hapo hapo. Amen. Haleluya. Nakwambia madhabahu zote zilizojengwa na wachawi na waganga kwa ajili ya kuulani uzao wako, naweka faraka kati yao.
Amen.
Yatokee maneno ya baraka kutoka kwako kwao kuja kwako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ni Balaki bwana halikati tamaa. Hiyo ndio nakwambia kwamba mwanangu, kama unaomba siku moja kwamba Mungu nipe mke, alafu nasema nimeshaomba mke, nakwambia imekula kwako. Haleluya. Imekula. Balaamu akamwambia hivi, basi sio noma. Amen. Si Biblia inasema mengine ya kuandikwa eh? Kwa hiyo nikisema sio noma hakuna shida, si ndio? Biblia yenyewe ndio inaniruhusu kwa kutumia hicho kipengele. Biblia anasema basi mwanangu isiwe noma. Mimi najua umeshawabariki kupitia hiyo madhabahu. Sasa tuhame. Twende mahali pengine. Wakaenda mahali pengine tena pambali. Alipochungulia akawaona ni wengi, sasa ndio yani anaona vizuri sasa hata mwisho wao. Hey, kumbe hata hapaonekani kabisa. Akamwambia sasa hebu tuendelee.
na kutoka huko utaweza kuwaona.
Na kutoka huko utaweza kuwaona.
Utaona upande wa mwisho wao tu,
Utaona upande wa mwisho wao tu,
wala hutawaona wote.
wala hutawaona wote.
Ukanilanie hao kutoka huko.
Ukanilanie hao kutoka huko.
Akamchukua mpaka shamba la
Akamchukua mpaka shamba la Sofini.
Sofimu.
Simama hapo hapo. Amen. Unajua ndio maana asubuhi nilisema hivi, usije ukanunua shamba mwana wa Mungu bila kuvunja madhabahu ambazo ziko pale, Eti ukajikimbiza kupeleka pale vitu, unaanza kujenga, unaanza kufanya, nakwambia utakimbia, utaliacha hilo shamba. Haleluya. Haya mambo ya mashamba tunaona wakati Daudi anapigwa, amen. Malaika alimtokea akamtonya, akamwambia hivi, nenda kwa Arauna, nenda kwa Arauna ukajinunulie kiwanja. Amen. Ili tauni iondoke. Yaani mambo mengine yakija juu ya nchi au juu ya familia, unatakiwa uweke madhabahu na uweke sadaka juu yake ili yale mambo yaondoke. Haleluya. Mengine hayawezi kuondoka hivi hivi. Akaenda kwa Arauna. Sasa Arauna alikuwa anamjua Daudi kwamba ni mfalme. Alipofika pale akamwambia Arauna, naomba uniuzie kiwanja katika shamba lako hili, alafu nimjengee Mungu madhabahu. Arauna akasema, kwa sababu wewe ni mfalme, ya nini mimi nikuuzie uwanja? Jichagulie tu, wewe jenga tu madhabahu. Daudi akasema haiwezekani kujenga madhabahu katika uwanja wa bure. Amen. Akasema lazima niingie gharama ili town iondoke. Amen. Akamhesabia Arauna ng'ombe, akampa na fedha. Arauna akampa uwanja, akajenga madhabahu. Sasa nini kilitokea? Baada ya kujenga madhabahu na kutoa sadaka, ndipo Daudi wazi wazi akamuona malaika amesimama katika huo uwanja wa Arauna karibu na ile madhabahu, alafu ameuchomoa upanga, alafu ameuelekeza Yerusalemu tayari kuwaharibu watu wote. Mungu akamwambia malaika, acha, rudisha huo upanga katika mfuko wako, kwa sababu tayari Daudi ameshafanya jambo. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Sadaka huwa inasitisha hata hasira za Mungu. Haleluya. Huwa inasimamisha hasira za Mungu na zenyewe zinasimama. Si tu kwamba inazuia wachawi na kuwapiga, hata hasira za Mungu inastopisha kama zilikuwa zimekuja kwa nguvu ya ajabu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia, sasa mwanangu, twende na huku unijengee. Amen. Endelea.
Hata kilele cha Pisga akajenga madhabahu 7,
Amen. Akajenga tena madhabahu 7.
akatoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme
Akatoa sadaka, ng'ombe mme mmoja na kondoo mmoja juu ya kila madhabahu.
juu ya kila madhabahu. Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka
Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka zako za kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule.
ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule. Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake, akasema.
Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake. Sasa Luka, twende, ni yale yale. Amen. Ni yale yale aliyoyatia. Twende tena mbele, songa mbele hapo chini.
Mstari wa
Walienda kujenga nyingine tena na yenyewe iruke, kwa sababu turuke madhabahu zote alizomhamisha hamisha kujenga, ziko kama 3 4 hivi. Kama sio 7 ziko kama 4 walizojenga tofauti tofauti.
nianzie 19. Mungu si mtu aseme uongo.
Amen. Tuendelee.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
wala si mwanadamu ajute.
Iwapo amesema, hatalitenda?
Iwapo amesema hata litenda. Unajua hapo Balaamu anamwambia Balaki. Sawa? Utakuja ujisomee hapo ka story kingine hapo mwenyewe. Amen. Wale msio na Biblia, shauri yenu. Mtakuwa mnapitwa na mambo mazuri. Yaani mnasikia na hapa tulikuwa tunayakatakata. Visizoni ta ta. Bila unategemea twende, sisi tunaangalia muda tunalikata cha. Wewe hiyo story inakuwa imeishia hapo hapo. Tafuta Biblia. Amen. Ndio utajua ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Amen. Endelea mbele pale.
Iwapo amenena, hatalifikiriza?
Iwapo amenena hata alifikiriza,
Tazama, nimepewa amri ya kubariki.
tazama nimepewa amri ya kubariki,
Yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
yeye amebariki nami siwezi kulitangua.
Hakutazama uovu katika Yakobo,
Hakutazama uovu katika Yakobo,
wala hakuona ukaidi katika Israeli.
wala hakuona ukaidi katika Israeli.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye. Simama hapo. Sasa hapa unaposikia jambo hili ni kwamba kila madhabahu unayosikia ina Mungu ndani. Amen. Kuna Mungu yuko pale. Wana wa Israeli walikuwa hawawezi kupigwa na mtu yeyote yule, kwa sababu wakati wanatoka Misri walikuwa na sanduku la agano. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo walikuwa wanatembea na madhabahu inayoongea.
Madhabahu inayonena, madhabahu inayosema. Isingewezekana. Achana na huyu mfalme. Alikuwepo mtu anaitwa Gogu. Amen. Gogu wa Magogu. Huyu ndiye alikuwa shida. Huyu ndiye alimpiga Musa yani alimanusura amsambaratisha vipande vipande. Lakini huyu mfalme alisikia habari jinsi Mungu alivyompiga Gogu kupitia Musa. Unaambiwa Gogu lilikuwa ni jitu. Yaani huyo tunamsikia huyu nani? Tunayemsikia Goliath. Goliath ni cha mtoto. Gogu inasemekana wakati safina inapigishwa gharika, inasemekana huenda Gogu alisalimika kwa sababu alikuwa ni mrefu sana. Amen. Na Biblia inasema maji yalizidi milima kimo cha mikono mingapi? Amsome Biblia. Amen. Na yeye alikuwa na hicho kimo na zaidi ya hicho kimo. Kwa hiyo kama alikimbilia mlimani, ina maana maji hayakumuua. Gogu alisalimika. Amen. Aliposalimika, Gogu ndiye alileta uasi mkuu baada ya gharika. Alifanya uharibifu wa kutisha. Aliwasambaza falme kwa falme, aliziharibu. Haleluya. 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 Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa na nguvu ya ajabu sana, kwa sababu wako na madhabahu. Sasa kama ni mtu ambao uko na madhabahu, unajua madhabahu unayoitumikia. Amen. Kwamba unamtumikia Mungu, na katika ile madhabahu wewe ni mtii, wewe ni mnyenyekevu. Haleluya. Wewe hauko na maneno maneno. Pastor akisema moja, amesema ni sauti ya nani? Mchungaji msaidizi akisema ni sauti ya nani? Shemasi akisema ni sauti ya nani? Tena Biblia inasema shemasi anaweza kuwa askofu wakati wote. Haleluya. Wazee, lakini sasa wewe uko kwenye madhabahu, umevalishwa, yani madhabahu ile ya bibi na babu imekuvalisha kale kamdomo ka yule ndege kimera nzoka niliyokuambia. Yani uko kanisani uko na mdomo mrefu namna hii. Haleluya. Wacha munisikilize vizuri. Yani uko na mdomo mrefu umekaaga hivi. Yani yule akifika, alafu macho yako yanajifanya yanaona ndani sana kama yule huyo ndege. Yani yeye akifika kwenye maji hana shida. Kwenye maji anaangalia, akimuona sadaka unaona tu anainama njui, anaibuka naye. Sasa wewe nenda ukatege mkono wako. Ile speed ya mkono wako samaki ameshaondoka. Sasa yeye na unaona kabisa anaenda kama ni polepole tu, anakuja na samaki. Kwa hiyo ana nguvu. Amen. Sasa wewe umekaa kanisani, kazi yako ni kudonoa donoa. Tuko hapo kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Haleluya. Haleluya. Mchungaji akisema maombi ya siku tatu, unaanza. Yaani siku hiyo ndio unaanza ziara. Amen. Hiyo ni madhabahu ambayo umerisi kutoka kwa bibi yako. Sema nakataa. Haleluya. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Hiyo ni madhabahu. Siku hiyo ndio unaanza ziara. Leo haiwezekani siku tatu. Huyu mchungaji huyu, mbona yeye akondi? Itakuwa huyu anakulaga. Wacha niende kwa fulani. Haleluya. Anachukua mdomo kake anakavaa. Amen. Haleluya. Hodi hodi, anafika aka mdomo ndio kagonga mlango. Hodi hodi. Haleluya. Si madhabahu. Madhabahu kwani wachawi wanaingiaje? Wao wanaingiaga hivi. Haleluya. Alafu kutoka wanatoka hivi. Sasa sisi warokole, Biblia inasema sisi ni moto ulao. Kwa hiyo kuanzia leo mchawi kama anakuja kwako wewe usimzuie. Amen. Mwache aingie. Si anaingiaga hivi. Wakati anaingia we mpishe tu. Amen. Mwache tu, huko ndani atakuta moto hata paelewa. Kwa sababu kisha ingia ndani atashangaa hali zimeanza, moto, moto, moto. Kila kitu kufanya anaona mambo mabaya. Sasa anaanza kuondoka. Anakimbia. Sasa kama anaondoka, alafu wewe hapa sasa ndio unajitayarisha na buti la moto au rungu la moto. Haleluya. Unamkandamiza kwa jina la alafu unakamata mateka, unapeleka kwenye gereza la Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa huyu jamaa yeye anaenda anaanza kuwapandia wenzie chuki. Ndio maana unakuta kanisa halina nguvu ya maombi, kwa sababu kuna watu wana madhabahu na hawajawahi Kuzikana zile madhabahu. Amen. Haleluya. Ile roho nacho kabisa inafanya kazi. Anaenda anasema, sasa mwanangu nini? Kila siku maombi yanatangazwa, lakini mama mchungaji na mchungaji na watoto wake wanaendelea kuwa na afya tu. Sisi tunakonda. Wewe unajua maombi ndio yanatukondesha. Sasa siku hii tunawakomesha. Haleluya. Kaisha huyu kaisha kubali, kapigwa kamdomo, na yeye anaelekea kwa mwingine, na yeye anaelekea kwa mwingine. Siku mbili tatu unakuta watu wako na mgomo wa chini chini. Unatangaza maombi, ukianza haya maombi siku ya kwanza, watu waniogopi, hata mchungaji natangaza maombi kabisa, sasa sio watakatifu. Jamani, basi nakaa nampa kila mmoja siku. Wewe Jumatatu, wewe Jumanne, wewe Jumatano, wewe Alhamisi. Akigeuka mgongo hivi yanakonyana namna hii. Haleluya. Hawa wanaitwa Kora na nani? Amsomi Biblia. Kora na nani? Huyo sio Sanballat. Sanballat ni wengine wale walimfuatilia Nehemia. Sifikiri hatusome Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mnunue Biblia mtaki. Anaitwa Kora na nani? Yaani nyinyi. Hii ni practice. Kama mjui kusoma Biblia leo, sasa mmepatikana. Ndio maana asemi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wakina Kora, yule mwingine nenda kasome Biblia. Amen. Utampata. Wao walimuinukia Musa kwa sababu walikuwa wamejiunganisha na zile roho za Misri, roho ambazo hazina utii ndani yake. Haleluya. Na Mungu, watu hawa wakisha kuwa ndani ya kanisa, na kama yule mtumishi anamcha Mungu kikweli kweli, basi utakuta kwamba watu wake wanaharibiwa bila yeye kujua. Ndio maana tunasema Mungu nipe macho, na kila wakati anaenda mbele za Bwana anasema Mungu ninaomba wasamehe kama walikukosea jana, mimi sijui, usije ukawapiga. Amen. Anaomba rehema juu ya washirika kwa sababu Mungu hawezi kuwaacha salama hata siku moja. Amen. Ukamgusa masihi wa Bwana, hata kama amekosa, muadhibu wake ni Mungu mwenyewe. Funga kinywa chako, panda mlimani ukamwombea toba na msamaha. Haleluya. Usijitakie laana isiyokuwa na sababu. Wote nani? Nimekumbuka tena. Laana, kuna watu hawajui laana ni nini. Kuna watu wanajua laana ni upepo tu. Laana ni mnyama. Amen. Ni mnyama fulani na anapiga. Amen. Na laana ili ije kwako inatumwa kutoka katika madhabahu iliyotolewa sadaka. Haleluya. Haleluya. Kwa nini unapigwa na laana pale unapokuwa umemuinukia mtumishi wa Mungu? Kwa sababu yule mtumishi anatoa sadaka zake, ziko kwenye madhabahu. Sadaka zake zinanena. Haleluya. Sasa unapoinuka juu yake ni kwamba ile laana iliyotamkwa inakuja juu yako na watoto wako. Haleluya. Na unapigwa kweli, na unapigika na kiburi. Najua kuna watu wana kiburi. Amen. Wanajifanya wana kiburi lakini wanapigika. Wametoboka kila kona, mwili mzima ni matundu ya maumivu. Haleluya. Haleluya. Sema kamda kadogo aspirini si Christopher kubwa. Amen. Yaani kwanza ndio ilikuwa imeanza kugusa ngozi hivi, haijaanza kuingia. Sasa kamda kenyewe kwa kanakimbia. Tunafanyaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea tumalize.
Nitaruka mstari wa 23 kisha nitasoma 25.
Amen. Amen.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa na habari za Yakobo na Israeli zitasemwa,
Sasa na habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Mstari wa 25.
Mstari wa 25.
Balaki akamwambia Balaamu, basi usiwalani kabisa,
Balaki akamwambia Balaamu, basi usiwalani kabisa
wala usiwabariki kabisa.
wala usiwabariki kabisa. Hebu tulia hapo, hiyo tamu. Haleluya. Haleluya.
Yaani jamaa baada ya kuona limeshindwa sasa linatoa ushauri. Amen. Usiwalani kabisa wala usiwabariki. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakaye nilani kabisa, bali baraka zao zitakuja kwangu kabisa. Biblia inasema laana zote tutazigeuza kuwa baraka kwetu sisi. Sema amen. Kwa sababu gani zitakuwa na baraka kwetu sisi? Tunayo madhabahu, na hiyo madhabahu tunaitumikia kuanzia leo. Kama ulikuwa haulipi sehemu ya 10, jua kwamba usijivune wala kujisifu juu ya madhabahu. Madhabahu haitendi chochote kwako. Kama mchungaji wako hajakueleza ukweli, ndio mara ya kwanza umefika hapa au ni mgeni, basi jua hilo. Nisomee Mathayo. Nataka nimponye mtu mmoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nimponye mtu mmoja hapa. Haleluya. Amen. Hebu soma Mathayo 23 mstari wa 18.
Mathayo 23 mstari wa 18.
Inasema
Tena mtu atakaye apa kwa madhabahu
tena, mtu atakaye apa kwa madhabahu si kitu,
si kitu, bali mtu atakaye apa kwa sadaka iliyo juu yake
bali mtu atakaye apa kwa sadaka iliyo juu ya hiyo madhabahu amejifunga.
amejifunga.
Ishia. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wanatembea, unaweza kukuta anasema mimi kanisani, nakwambia bila mimi huduma yako yaani hakuna, yaani watatafutana. Nani atafutane kwa ajili yako mpuzi mmoja? Haleluya. Nani atafutane kwa ajili yako? Sio na jirani mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Usijichukulie utukufu wa Mungu kiasi hicho kwamba eti kuna wachungaji hawajui maana ya Mungu. Hao ndio watakutafuta kwa gharama zote, lakini si wale wanaomjua Mungu. Hawawezi wakakutafuta kabisa. Amen. Bwana apewe sifa. Tunafundisha hapa tupone wote, tuwe wana wa ufalme. Haleluya. Haleluya. Mtu yoyote anayetembea na sifu madhabahu yake, lakini yeye katika ile madhabahu haitumikii, hatoi sadaka pale, halipi sehemu ya 10 pale, hiyo madhabahu haiwezi kumbariki chochote. Kama kuna mtu ananielewa vizuri, jamani, huyu mimi ni roho wa Mungu tu ameniambia siku tatu niongee hapa. Amen. Kama umefika kwenye semina hii, jua ni Mungu anasema na wewe, sio prophet. Amen. Haleluya. Anasema kwamba madhabahu yoyote kama haina sadaka, hiyo madhabahu haineni. Tulisoma pale mwanzoni kwamba je, ni hiyo sadaka iliyo juu ya madhabahu ndio ina nguvu au ni hiyo madhabahu inayotakasa hiyo sadaka? Jibu tukapata kwamba ni hiyo madhabahu inayotakasa sadaka. Amen. Chenye nguvu ni madhabahu. Sasa ukimkorofisha mwenye madhabahu, kuna baraka itakuja kwako. Biblia inasemaje? Kuhani amepewa madhabahu aitumikie, na amepewa mamlaka afunge lolote na litafungwa mbinguni, afungulie lolote na litafunguliwa mbinguni. Sasa unaanzisha vita na kuhani wako. Haleluya. Utabaki salama? Cha kuomba ni kwamba kuhani asikutakie makuu mbele ya Mungu. Haleluya. Awe mwenye rehema siku zote, akuombee mazuri. Lakini kama atanyanyua kinywa akamwambia Mungu, tazama huyu mtoto mtukutu, nataka umpindue namna hii, alafu umweke tanatana namna hii, alafu umpige namna, alafu umtulize kwenye bega, alafu umtulize hapa. Utakuja kwa huyo kuhani natembea, nimekuja baba, nimerudi baba, nimerudi baba, unajua haya maisha baba fulani. Unaanza na kuwasontea watu, unajua fulani. Bahati mbaya sasa unarudi tena, badala ya kurudi kivyako vyako unataka tena umkurupusha na mwingine kanisani. Unajua fulani ndiye alikuwa amenisababishia haya yote yaliyonitokea. Acha fulani nini? Madhabahu, kavunje madhabahu ya kwenu. Amen. Hiyo ndio inakusababishia usimtazame fulani. Haleluya. Kuna watu wana madhabahu wako makanisani. Hao kazi yao ni kuangalia makosa ya wengine, lakini ya kwao hawayaoni. Haleluya. Yesu anasema usikitazame kile kibanzi ambacho kiko ndani ya jicho la ndugu yako, Lakini wewe ndani yako kuna libolti, tena libolti, yani wewe una ligroli, alafu yeye ni kakibanzi, yani kadude kadogo tu kako kwake. Umesha kaona. Anasema mnafiki wewe. Nenda kwanza ukatoe lile libolti ambalo liko kwenye jicho lako, alafu ndio utaona vyema kumwambia toa kipanzi kilicho ndani ya jicho lako. Amen. Haleluya. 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 Tumefundishwa upendo, upole, msamaha. Maana yake samehe saba mara. Lakini katika kusamehe hii, kama ukubariki kusamehe, nitakutolea sadaka kwenye madhabahu ya Mungu. Haleluya. Alafu usikie huo moto utakao waka. Mimi nimesema huku hivi, sijasema kwako. Haleluya. Uangalie mkono wangu nilipoelekea. Haleluya. Huenda hao wachawi wanatokeaga huko. Kwa sababu hapa Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza. Amen. Amen. Tunaenda kumaliza namna hii, alafu tuingie kwenye maombi. Haleluya. Sasa mwana wane, wacha nikusomee Hesabu. Amen. Wacha nikusomee hii Hesabu 22 mstari wa 7 na Zakaria 5:1. Tutakuwa tunaishia. Amen. Alafu wewe utaenda utasoma Yakobo 2:21. Hii itakueleza jinsi Ibrahimu alivyomtoa Isaka. Amen. Kwamba Mungu hakuweza kusema na Ibrahimu mpaka Ibrahimu alipochukua Isaka akamtoa sadaka. Amen. Ndipo aliposema. Na ile sadaka ya kumtoa huyo mtoto iliumiza mpaka mama. Sina muda wa kueleza. Amen. Mama alipata shida sana. Mwisho wa siku alimfuata mume wake muda wa siku 3 ili amzuie asitoe ile sadaka. Bwana asifiwe. Lakini wote tunajua kwamba Eliya alifanyiana mabishano na watu 400 ambao ni waganga na wachawi wa Baali. Amen. Akasema na ijulikane yuko Mungu kati yangu mimi na nyinyi. Kwangu mimi yuko Mungu wa Eliya, kwenu nyinyi yuko Mungu wa Baali. Sasa na tuanze huu mchezo tuone atakayeshinda atawaua wenzake. Akasema tengenezeni madhabahu. Eliya akamwambia tengeneza madhabahu. Wakatengeneza madhabahu, wakatoa na sadaka zao pale. Akawaambia haya, mwiteni Mungu wenu. Wakaita kuanzia asubuhi mpaka saa 12 hakuna kilichoendelea. Eliya akamwambia sasa isiwe tabu, kama amelala usingizi asikiki vyovyote, amesafiri, sasa wacha tuhamie kwa wangu, labda tarudi kwa wenu baadaye. Akamwambia alijengeni madhabahu. Wakajenga madhabahu. Walipojenga madhabahu akasema nazungusha, chimbeni mtaro. Wakachimba mtaro wakazungusha namna hii. Akawaambia mwaga na maji, wakamwaga maji mapipa kadhaa. Akasema weka ng'ombe hapo juu kama 5 wote chinja. Akasema weka na matope, wakaweka na matope. Weka na kuni mbichi, wakaweka mbichi, sio kavu. Amen. Wakaweka kuni mbichi, sio kavu. Alafu akawaambia sasa mko tayari? Ndio. Sasa na wenyewe wakitarajia yale yaliyowapata yampate na Eliya. Amen. Kwamba wameita hajaonekana, wanataka na wa Eliya. Sasa kama wao walikuwa ni wengi na Mungu wao hajaja, je, Eliya mmoja tu huyo Mungu wake atamsikia? Haleluya. Eliya akapiga magoti, akainua mikono yake akasema, unajua maombi haya ni ya mamlaka. Amen. Kwa wale ambao mjui maombi ya mamlaka, huyo aliomba maombi ya mamlaka. Akasema na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya juu ya hii madhabahu na juu na mbele ya madhabahu ya Baali. Moto shuka. Amen. Moto ukashuka ukalamba ile sadaka. Watu walioanguka, walio hiyo tai wake muda majira soma. Watu wakashangaa, hey, ghafla, hey, imekuwaje? Yaani yeye tu imeshuka tayari sasa hii imesharamba sadaka zake zote. Bwana apewe sifa. Eliya akapewa nguvu. Unapotoa sadaka unakuwa na nguvu. Amen. Eliya akapata nguvu mpya. Akawakamata wale manabii wote 400, akawafunga, alafu akawakata vichwa wote. Sema leo maadui wote waliojipanga kwa ajili ya kunikata kichwa, ninaamuru moto ushuke warambe na madhabahu zao, kisha na wakata kichwa kwa jina la Yesu Kristo.
Simama mahali ulipo, alafu tufanye hii kazi mara moja.